Ni yetu matumaini kwamba umzima wa afya njema kabisa. Karibu katika Jamii Leo ya siku ya leo, tunapokusogezea habari ambazo zimepewa uzito na kipaumbele katika mitandao yetu mbalimbali ya JamiiForums. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee na moja kwa moja tuanze habari yetu ya kwanza ambapo ni kuhusiana na natokea huko mkoani Mbeya ambapo kijana wa miaka 20 afichwa ndani kwa miaka 11.
Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20 ambaye ana tatizo la ulemavu wa viungo na akili amegundulika kufungiwa ndani kwa zaidi ya miaka 11 na wazazi wake katika eneo la Mwambenja, kata ya Ilemi. Kijana huyo amekuwa akiishi ndani bila kutolewa nje, hali iliyochangia kwa kiasi kikubwa kudhoofisha mwili wake.
Tuelekee kwenye takwimu ambapo tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 410 ambapo mtazamo unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 58 wametupia lawama kwa wazazi kukosa utu, huku asilimia 42 wakitaka serikali isaidie watoto wanaozaliwa na ulemavu ili kuwaokoa na majanga haya.
Twende kwa baadhi ya watoa maoni wetu ama wachangiaji katika habari hii. Tunaanza na huyu anajiita The Storm, yeye anasema kuwa na mtoto wa aina hii kuna gharama kubwa sana kwa wazazi kiuchumi, kijamii na kisaikolojia. Nadhani wanahitaji msaada ili waweze kukabiliana na hali hiyo.
Tukiachana na The Storm, tunamwangalia huyu hapa Adam Saidi. Yeye anasema kuwa wazazi wengi huwa wanahisi aibu kuwa na watoto wa namna hii.
Twende katika habari yetu ya pili ambayo hisa tunaangalia Al-Shabaab ambao wameshambulia kituo cha polisi huko nchini Kenya, huku askari 6 wakihofiwa kuuawa.
Ni polisi 6 wanahofiwa kufa baada ya anayedaiwa kuwa mwanamgambo wa Al-Shabaab kukishambulia kituo cha polisi cha Kapenguria. Mkuu wa kituo hicho cha polisi ajeruhiwa vibaya.
Katika habari hiyo inayohusiana na kituo hicho cha polisi kilichoshambuliwa huko nchini Kenya, twende katika takwimu zetu ambapo jumla ya maoni 652 yanaonyesha kwamba mtazamo wa jumla unaonyesha wachangiaji asilimia kubwa, yani asilimia 90, wameitaka Kenya kufanya maridhiano na Somalia ili kusitisha mapigano. Kwa upande mwingine, asilimia 10 wamesikitishwa na kulaani mashambulizi ya namna hii.
Tuangalie maoni basi ya watu ambao wametoa maoni yao katika mtandao wa JamiiForums. Ni mtu wa kwanza huyu anaitwa Beth ambaye anasema Kenya si salama tena, kwani ugomvi wao hasa ni ule ule wa wanajeshi wa Somalia au kuna lingine? Al-Shabaab mmoja ana nguvu zaidi ya kituo kizima cha polisi. Poleni sana majirani zetu.
Naam, Kipara Kipya yeye ndio mtu wa pili kutoa maoni katika habari hii ambaye anasema ni ngumu kwenda kupambana na adui halafu unaishi naye nyumbani kwako. Wasomali tayari wapo Kenya kila idara. Je, unafikiri hawasikii uchungu ndugu zao wanapokwenda kushambuliwa?
Kwa maoni yake ya Kipara Kipya basi natupeleka katika habari yetu ya tatu ambapo ni kuhusiana na nyumba 300 zimeweza kubomolewa huko mkoani Mara.
Zaidi ya nyumba 300 katika kitongoji cha Nyabichune ambazo zimejengwa ndani ya eneo la leseni ya uchimbaji wa madini ya kampuni ya Acacia kupitia mgodi wake wa North Mara wilayani Tarime mkoani Mara zimebomolewa chini ya ulinzi mkali wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo baada ya wamiliki wake kulipwa fidia kisha kukaidi kuhama katika eneo hilo, hatua ambayo imetajwa kusababisha mgodi huo kufikiria kusitisha shughuli zake za uchimbaji.
Tuangalie maoni yetu basi katika mitandao ya JamiiForums. Huyu anaitwa Mkwepa Kodi akianza kwa kusema wazibomoe tu maana huo ni wizi. Wewe umelipwa fidia lakini bado hutaki kuondoka. Sasa unategemea wafanye nini?
Watu wa pwani wasema ufanywe ni. Twende kwa huyu mtu wa pili, anasema anaitwa Zamilumi ambaye anasema hiyo ndiyo hulka na tabia ya baadhi ya Watanzania, wanataka kula mkate hapo hapo, mkono mmoja umeshika kitumbua na mkono mwingine umeshika keki.
Atakuwa na mikono mitatu huyu.
Sijui.
Katika takwimu zetu tunaona tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 8 huku mtazamo wa jumla ukionyesha wachangiaji asilimia 90 wamekubaliana kwamba nyumba hizo zibomolewe kwa sababu kama fidia washalipwa, na asilimia 10 ya wachangiaji wameshauri waongezewe muda kidogo.
Hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Ramadhan Ngoda.
Jina langu ni Khadija Mzee, lakini niendelee kukusihi kutembelea katika mitandao yetu ya JamiiForums, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pia usisahau yote @JamiiForums. Mpaka muda mwingine.